Kamati ya siasa mkoa wa Katavi jana Novemba 22 mwaka huu imefanya ziara katika halmashauri ya wilaya Tanganyika na kukagua miradi 9 inayotekelezwa kwa fedha za hewa ukaa, ambapo kamati hiyo imeridhishwa na miradi hiyo. Kabla ya kuianza ziara rasmi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Tanganyika Shabani Juma akaieleza kamati thamani ya miradi inayotembelewa.
Nikukaribishe. Miradi yetu hii inatokana na chanzo cha mapato ya ndani ya fedha za hewa za ukaa, ambayo kwa leo utakagua miradi yenye thamani ya bilioni 1.2. Tumemshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa sababu yeye ndiyo aliyepiga chapuo ya uhifadhi wa mazingira, na katika alihudhuria pia mkutano wa Glasgow, Scotland, ambao kupitia mkutano huo tumekuwa tukipata wawekezaji ambao wanakuja kuwekeza kwenye ubia wa ulinzi wa misitu yetu. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kukaribisha ukague miradi yetu. Asante sana.
Kisha ziara ikaanza rasmi. Kamati hiyo ikiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Katavi Idd Kimanta aliyeambatana na katibu wa chama hicho mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko na viongozi wengine wakiwemo wataalamu, ikafika kijiji cha Lwega na kukagua miradi miwili ukiwemo mradi wa ujenzi wa zahanati kijiji cha Lwega na mradi wa vyumba vinne vya madarasa shule ya msingi Lwega kama inavyoelezwa na wasoma taarifa.
Mradi wa ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Lwega ulianza tarehe 19 mwezi wa 6 2023. Mradi huu ulitengwa fedha kwa kiasi cha shilingi milioni 180. Kiasi kilichotumika hadi sasa ni shilingi milioni 169,145,000. Kiasi cha fedha kilichobaki ni shilingi milioni 10,855,000. Vifaa vyote vimeshanunuliwa vya kukamilisha mradi huu. Ndugu mgeni rasmi, hatua ya mradi hadi sasa, mafundi wanaendelea na matungilizi, uchongaji wa kopla na uwekaji wa vifaa vya maji kwa hatua ya awali.
Mradi huu wa vyumba vinne vya madarasa na ofisi moja ulitengewa kiasi cha fedha taslimu milioni 125,677,500. Mradi huu upo kwenye hatua ya upigaji dari.
Kamati ya siasa ikapita kukagua mradi wa umeme vijijini REA katika kijiji cha Lugonesi, ambapo kamati hiyo ilishiriki zoezi la kuwasha swichi katika nyumba ya Evaristi kama ishara ya kueleza umma kuwa tayari umeme umefika kijijini hapo. Naye mhandisi kutoka kampuni inayotekeleza mradi wa kusambaza umeme vijijini akaelezea mwelekeo wa usambazaji umeme mkoani Katavi.
Mradi wetu kwa ujumla ni Phase 3 Round 2, ina jumla ya vijiji 52, lakini mpaka sasa tumeweza kufanikiwa kuwasha vijiji 35 na ambavyo bado hatujawasha mpaka sasa hivi ni vijiji 17. Lakini ndani ya hivyo vijiji 17 ndani yake kuna vijiji ambavyo tunakaribia kuweza kuviwasha mpaka tarehe 29 mwezi wa 11, ambapo katika hivyo vijiji ambavyo tulivyoviwasha mpaka sasa, kwa wilaya ya Mpanda tumefanikiwa vijiji 16, wilaya ya Mlele vijiji 10 na wilaya ya Tanganyika vijiji 26, na ambavyo bado kwa Mpanda ni vijiji 12, Mlele vijiji 7, Tanganyika vijiji 16. Lakini pia ndani ya hivyo vijiji ambavyo tumefanikiwa kuweka mashine umba ambayo ni transformer, kwa Mpanda vijiji 16, Mlele vijiji 7 na Tanganyika vijiji 17. Ndani ya hivyo vijiji kuna vijiji 7 ambavyo tuna vijiji 10, sorry, ambavyo tunakaribia kwenda kuviwasha mpaka tarehe 29 mwezi wa 11, ambacho kikiwepo kijiji kimojawapo kwa huku Tanganyika hapo kijiji cha Lugonesi ambacho tunaenda kwa sasa hivi kukitembelea. Pia ambapo vingine viko wilaya ya Mpanda kama vinne ambavyo ni Mkokwa, Station kwa Juni, ambapo nako pia tunakaribia kwenda kuviwasha. Tujaviwasha mpaka sasa hivi kwa sababu tu ya baadhi ya matio ambayo yamekosekana hapa sokoni kwetu, ambapo ndio msimamizi wa mali ameenda kufuatilia huko Dar. Na pia kuna baadhi ya vijiji vingine ambavyo bado hatujaweka transformer, lakini tunaendelea na kazi kama vile kusimamisha nguzo, kufyeka miti na pia kuvuta waya. Kwa hiyo tunatarajia vijiji vyote vilivyobaki 17 mpaka tarehe 30 mwezi wa 12 tutakuwa tumeweza kuvifanikisha vyote. Kwa hapa kijiji cha Lwega tumefanikiwa kuwafungia wateja 14 ambao scope yetu kwa ujumla ni wateja 22.
Msafara ukaelekea kukagua mradi wa ujenzi wa daraja kijiji cha Lugonesi linalojengwa kwa fedha zitokanazo na mauzo ya hewa ukaa, kukagua ofisi ya kijiji Lugonesi, kukagua ujenzi wa zahanati Lugonesi pamoja na nyumba ya watumishi yenye uwezo wa kuchukua familia tatu na mradi wa maji.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi, Comrade Idd Hassan Kimanta, serikali ya kijiji cha Lugonesi iliweka mpango wa kujenga daraja la mto Lugonesi ili kuondoa adha ya wananchi na wanafunzi kupita katika kipindi cha mvua au kipindi cha masika. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, serikali ya kijiji ilianza kutekeleza mradi huu wa daraja mnamo mwezi Oktoba 2023 kupitia fedha za mradi wa hewa ya ukaa na milioni 4 kwa maana ya fedha za mfuko wa jimbo kutolewa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu. Mradi huu unatarajia kutumia takribani kiasi cha shilingi milioni 71. Mpaka sasa mradi huu umetumia kiasi cha shilingi milioni 56,582,000. Mradi huu unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba tarehe 30 mwaka 2023. Matarajio ya mradi. Mradi ukikamilika utapunguza adha kwa wananchi kuvuka kwenda makazini, mashambani na shuleni kwa wanafunzi wa shule ya msingi Lugonesi ambayo ipo ng'ambo hapo. Serikali ya kijiji ilianzisha mpango wa kujenga ofisi ya kijiji cha Lugonesi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi, serikali ya kijiji ilianza kutekeleza mradi huu mnamo mwezi Mei 2023 kupitia makusanyo ya fedha za mavuno ya hewa ya ukaa. Kijiji cha Lugonesi kilitenga fedha kwa ajili ya utekelezaji mradi huu ambapo mpaka sasa umetumia kiasi cha shilingi milioni 84,334,000 mpaka kukamilika kwake kwa hatua hii iliyofikia, ambayo imehusisha ujenzi wa ofisi pamoja na matundu mawili ya vyoo. Hali ya mradi, hali ya utekelezaji. Mradi huu umekamilika, kilichobakia ni ufungaji wa umeme kwa maana ya TANESCO na kuanza kutumika. Serikali ya kijiji cha Lugonesi ilianza mpango wa kujenga zahanati ya kijiji cha Lugonesi ili kupunguza adha ya wananchi kufuata huduma ya afya mbali, yaani kijiji inayopatikana kwa maana ya kijiji cha Mwese kulipo na kituo cha afya. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi, taarifa hii inahusisha jengo la OPD, jengo la mama na mtoto, placenta pit pamoja na vyoo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi, serikali ya kijiji cha Lugonesi ilianza utekelezaji wa mradi huu mnamo mwaka 2018 kupitia makusanyo ya fedha wananchi, ambao kwa mwaka huo vilikusanywa vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 4, na kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka huu 2023 mradi huu umeendelea kutekelezwa kwa ufadhili wa mavuno ya fedha za hewa ya ukaa ambayo mradi unaotekelezwa katika kijiji hichi. Mradi huu mpaka sasa umetumia shilingi milioni 228,610,000. Hali ya utekelezaji mradi huu wa ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Lugonesi mpaka sasa uko hatua ya ukamilishaji kwa maana ya ufungaji wa umeme wa TANESCO na kumalizia installation ndogo ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, mradi huu una lengo la kupunguza adha ya upatikanaji wa huduma ya afya kwa wananchi wa Lugonesi. Mradi huu pia unatarajiwa kuwa mwarobaini wa kupunguza vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua au pindi wanapohitaji huduma za dharura, ambapo walipokuwa wanazipata mbali na kwa sasa pindi utakapoanza kutumika watakuwa wanazipata hapa karibu.
Baada ya taarifa hizo, mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko akatoa maagizo zahanati ya Lugonesi kuanza kutoa huduma ifikapo Jumatatu tarehe 27. Huku mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Katavi Idd Kimanta akihimiza utunzaji wa misitu na kupendekeza ianzishwe kampeni maalum ya kuhamasisha utunzaji wa mazingira katika mkoa huo, ikibidi mkoa mzima kunufaika na biashara ya hewa ukaa.
Wito wangu kwenu, sambamba na kuwapongeza kwa uamuzi huu, ni kwamba endeleeni kutunza misitu, endeleeni kutunza mazingira ili yaweze kuwapatieni fedha zitakazosaidia ujenzi wa maendeleo katika maeneo mbalimbali ya vijiji vyenu. Nitoe wito kwa Uongozi wa wilaya ya Tanganyika, sababu nyinyi mna misitu, hakikisheni biashara hii ya hewa ukaa hiyo ni chanzo namba moja cha mapato ya ndani. Leo tuna vijiji 8, lakini angalieni uwezekano wa kuongeza vijiji na kushawishi baadhi ya vijiji viendelee kutunza misitu ili nafasi hii ambayo tumeipata kupitia kwa Mheshimiwa Rais tusiipoteze. Huo ndio wito wangu. Lakini kwa niaba ya kamati ya siasa ambayo tumekuja hapa, tunaridhika na ujenzi huu. Nikuombe tu fundi, kama ulivyosema tarehe 30 mwezi wa 12 kazi hii iwe imekamilika, na injinia saidie kusimamia, ikawa kazi hii nzuri, jambo hili jema ambalo limeombewa na wanakijiji, baada ya muda madaraja haya yakawa tena yanaonekana hayafai.
Na mimi nimwagize mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii akisimamiwa na mkuu wa wilaya kwamba tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, yaani Jumatatu inayokuja. Leo ni juma ngapi jamani? Jumatano, yaani Jumatatu inayofuata huduma za afya zianze kutolewa hapa kwenye hii zahanati. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba huduma ziwafikie wananchi kule waliko. Mmeanza hizi jitihada muda mrefu sana, nimesikiliza taarifa ya mtendaji hapo, si chini ya miaka 5 6. Mna ndoto tu ya zahanati, zahanati, mmetoka huko mlikotoka, waliokataa na wengine wakakubali, lakini sasa hatimaye zahanati imeonekana na imekamilika, si ndio? Ndio. Dr. Samia oye! Oye! Lugonesi oye! Jumatatu tarehe 27 huduma hapa zianze. Ukipata homa njoo hapa hapa. Lakini hatuwaombei mpate homa kwa sababu msimu wa kilimo huu bwana, tunataka kila mtu awe shambani analima, si ndio? Ila wale wenye watoto wadogo na wale ambao ni wajawazito wanataka kuongeza taifa, Jumatatu mje hapa, mtapata huduma hapa hapa. Sawa ndugu zangu? Hilo ni la kwanza. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, umesomewa taarifa hapa kwamba kuna nyumba za watumishi kwenye eneo hili ambao tunatarajia waganga wawili ambao wamepangiwa hapa watakuja kuanza kuishi kwenye nyumba hizo ambazo tayari zimekamilika. Mambo madogo madogo yaliyobaki wayamalizie kati ya leo mpaka Jumapili, ili siku ya Jumapili waganga wale waje waripoti waishi kwenye hizo nyumba. Kesho yake asubuhi Jumatatu tayari hapa huduma zinaanza. Sisi tuliozaliwa zamani kidogo, jambo kama hili inakuwa ni agenda ya kijiji. Siku hiyo mnakuja kuwasaidia kufagia, kufyeka huko nje, kupiga deki, ili wao wasichoke, wangojee tu kesho asubuhi wanafanya nini? Wanaanza kutoa huduma. Sasa sijajua mimi wananchi wa siku hizi na viongozi wenu wanajua, mwenyekiti wa kijiji yuko pale, utaona namna gani mnawapa moyo wale watumishi ili waanze kutoa huduma hapa. Kwa hatua za mwanzo vimeazimwa vifaa kutoka kwenye vituo vingine vya kutolea huduma na watumishi kutoka kwenye vituo vingine vya kutolea huduma, ili wananchi wa hapa Lugonesi msikose hiyo huduma ya zahanati. Kwa hiyo naomba sana wananchi, hizi zote ni kazi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tuzithamini siku zote, tumuunge mkono siku zote bila kupepesa macho. Kama ni maendeleo mmeyaona kwa macho na yamefika mpaka Lugonesi, wala hakuna haja ya kuwasha taa ili uone zahanati iko wapi. Iko Lugonesi, si ndio? Kwa hiyo nyumba na zahanati, hongereni sana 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 kwa kufanya mambo haya.
Hapa kamati inahitimisha ziara kwa kutembelea na kukagua ujenzi wa zahanati ya Kapanga na jengo la mama na mtoto zahanati ya Katuma, ambapo katibu siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Katavi, Mwalimu Joseph Luamba, anatoa tathmini ya ziara hiyo na kutoa maelekezo kwa baadhi ya kasoro zilizoonekana.
Jumla ziara tulivyokwenda, nyumba yoyote yenye mafarakano hakuna maendeleo, na mahali popote unapokuta maendeleo ujue watu wamekaa sawa sawa. Kwa niaba ya kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya mkoa, Tangu asubuhi, mwenyekiti, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, kurugenzi na viongozi wote na watumishi wote, tumeonja hali ya mshikamano mnayokuwa nayo. Ndio maana miradi hii iko hivi ilivyo. Tujipongeze sana. Nimpongeze sana mkuu wa wilaya, nimpongeze mkurugenzi na waandamizi wake wote, watendaji na watumishi wote wa halmashauri ya wilaya Tanganyika. Mmefanya vizuri mno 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 mno. Pia nipongeze chama tawala. Msingeweza kufanya vizuri kama hawa wangekuwa wanawasumbua sumbua na kuwabugudhi. Naona kuna mshikamano wa hali ya juu kati ya chama na serikali. Endeleeni hivyo, tunawatumikia watu, tunawatumikia wananchi kwa mustakabali wa nchi yetu. Mama analeta fedha nyingi, Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi kwa ajili ya miradi mbalimbali. Mmeitendea haki miradi yetu. Tunashukuru sana na tunasema ilani inatekelezeka. Swala la hewa ukaa, mimi nitoe wito mkuu wa mkoa, kama kuna mahali kunaweza kukapelekwa haraka haraka ili tukaendelea kupata mabilioni haya, kwa kweli tupeleke haraka inavyowezekana, na kama chama kitahitajika kutia nguvu mahali popote juu ya kuongeza ile maeneo ya hewa ukaa, tushirikiane. Wewe ni mjumbe wa kamati ya siasa, kama kuna mahali tunaweza tukaona tunaweza kutia wakubwa wetu wakatia jeki kidogo huko juu, basi tuongezewe nguvu ili watao hiyo ni Tongwe kaskazini nadhani, Tongwe magharibi, basi nawe ingizwe kwenye mpango huu. Kupata bilioni walizosoma hapa zitatusaidia sana kwa maeneo mengi. Miradi ya afya tuliyopita kuangalia kule itaokoa maisha ya watu wengi ambao wasingeweza kunani. Na niwashukuru waliobuni. Nimemsifu Bruno pale sio kwa kumkejeli. Ule ubunifu tunaokuwa nao basi tuendelee na tukabe maeneo yote tunaweza kuhakikisha kwamba miradi ile inafanya kazi na tuongeze maeneo kwa ujumla. Yote haya yanafanyika kwa sababu tuna amani na utulivu. Mheshimiwa OCD na kamati ya ulinzi na usalama, saluti. Tuwashukuru sana. Tunafanya yote kwa sababu kuna amani na utulivu. Hao wachache wanaoendelea kuleta shida katika wilaya yetu tushughulike nao ili miradi yetu iweze kwenda. Unipelekee salamu kwa niaba ya kamati, kwa kamati ya ulinzi na usalama inayoongozwa na Mheshimiwa DC hapa. Tunawashukuru mno kwa utulivu unaokuwepo hapa na miradi na kwenda. La mwisho juu ya swala la maagizo tuliyotoa, tumekuta maeneo mengi swala ni umeme, ni maji, utunzaji wa mazingira na usafi. Tunaomba haya tuyapeleke. Tutakuwa na kikao cha majumuisho cha halmashauri kuu ya mkoa ambayo mkuu wa mkoa atatoa mwelekeo mzima wa miradi na utekelezaji wa ilani kwa mwaka mzima siku ya Jumamosi kama sijakosea tarehe 25. Na haya tuliyoona tutayaingiza walau yaweze kufuatiliwa. Yote haya tuliyoyaona ni kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya wananchi wetu. Twende tuyafanye kabisa, tuone kama wananchi wetu wanaweza kuendelea na tukaendelea kuwa na taifa ambalo liko vizuri na tukaendelea kuwa na wananchi ambao wanafurahia matunda na kazi anazozifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala la utunzaji wa mazingira, nirudie, maeneo yote ambayo serikali imeagiza kwamba yalindwe, tafadhali tuyalinde kwa gharama yoyote tunayoweza kuyalinda. Shinyanga na Mwanza ilikuwa kama Katavi. Sisi tunaelewana? Shinyanga na Mwanza ilikuwa kama Katavi. Wakati huo Buswela alikuwa mtoto mdogo. Samahani mwalimu mwenzangu. Leo hakuna miti, ni jangwa. Tukiacha hali iende hivi ilivyo, ng'ombe tunaowafuga wanahitaji maji, wanahitaji majani. Sisi wenyewe tunahitaji maji kwa ajili ya mazao na vitu vingine. Tukikata miti yote hovyo, hatutakuwa na maji, hata ng'ombe hawatakwisha. Naomba tukaze sheria tafadhali juu ya hifadhi ya mazingira. Sehemu zote ambazo tumesema kwamba zihifadhiwe, zihifadhiwe kwa gharama yoyote inayowezekana. Na watu wakija basi wajue kabisa kwamba watu huku wako kwa ajili ya mabilioni tunayopata. Haya yote yanatokea kwa sababu ya uhifadhi wa nini? Wa mazingira. Tusingepata hewa ukaa kama mazingira kama yameharibika. Mimi niombe kwa niaba ya kamati tutunze mazingira kwa gharama yoyote inayowezekana.
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya Tanganyika Hamadi Mapengo ameihakikishia kamati ya siasa mkoa wa Katavi kuwa baraza la madiwani wa halmashauri hiyo wataendelea kushirikiana na viongozi kuhakikisha mradi huo wa hewa ukaa haukwami. Badala yake, kwa sasa halmashauri ipo kwenye mazungumzo na kampuni ya Carbon Tanzania ili kuongeza vijiji vitakavyonufaika na mradi huo kutoka vijiji 8 vya sasa hadi vijiji 15.
Tekeleza miradi hii ambayo umekagua, lakini tuna vijiji vingine 15 ambavyo viko kwenye mpango huu. Lakini tukiingiza hii misitu mitatu ya Tongwe Mashariki, Tongwe Magharibi na msitu wa Nkamba ambao tunamiliki kama halmashauri, ni kuhakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama Tanganyika, acha hivi vijiji, tutakuwa na uwezo wa kuingiza bilioni 40 kwa mwaka katika halmashauri. Ni fedha nyingi sana ambazo naamini tutatekeleza miradi yote ya wananchi mpaka lami tutaweka kwenye maeneo yote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe radhi kwamba nimechukua muda wako, lakini naamini nimepewa nafasi ya kusalimia, nikiwa naamini hii ni mradi wa mwisho kwenye ziara ambayo mnaifanya. Kubwa zaidi, kwa niaba sasa ya wananchi pamoja na baraza la madiwani, tukushukuru sana kwa ziara ambayo imefanya kwetu Tanganyika, lakini maelekezo na maagizo yote ambayo kamati hii ya siasa mkoa imetoa kwetu, mimi kama sehemu ya wasimamizi wa halmashauri nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, tupo sawa sawa, tunakwenda kutekeleza.
Wananchi wa Tanganyika hawakusita kuelezea hisia zao juu ya manufaa wanayoyapata kutokana na fedha za hewa ukaa baada ya kuhifadhi misitu.
Mafanikio yote ambayo tayari mmeyapitia na kuyaona mpaka hatua hii ambayo imefikiwa, ninaamini ni usimamizi wenu makini ambao mmekuwa nao wakati mnatusukuma na wataalamu wetu wa halmashauri kusimamia miradi hii mpaka hatua hii iliyofikia. Nawapongezeni sana. Ninaamini mimi katika siku za kusinzia, leo ni siku yangu mimi ambayo nitapata usingizi mnono, kwa sababu tayari ninayo neema, kwa sababu nina halmashauri na pia nina mkoa katika eneo langu. Ninayo furaha kubwa, na pia na Wanalugonesi wamepata wasaa wa kuwaoneni na pia kusikia ushauri wenu.
Endapo tutakapoendelea nayo hii miradi ya hewa ya ukaa, tutazidi kunufaika zaidi na zaidi, kwa sababu mpaka saizi tuna plani kuwa ili eneo ambapo tunanufaika na hewa ya ukaa basi tuwe mfano kwa wengine, ili basi waweze kutamani kuwa na wao kama sisi. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, tunashukuru sana hewa ya ukaa na tunaombea Mungu pengine iendelee zaidi na zaidi, kwa sababu faida ni kubwa. Nje ya faida ya kupata hewa nzuri, lakini bado tuna faida ya mnufaika mmoja mmoja. Yani unakuta bima za afya watu tunapata, chakula watoto saizi. Mtoto mpaka saizi mtu kimwamsha kwenda shuleni hata hanunguniki, kwa sababu anajua ninaenda shuleni napata chakula, wanapata elimu bora. Kwa hiyo ni jambo jema sana ambalo tumepata wana Lugonesi, lakini pia kata ya Mwese kwa ujumla ambao ni vijiji 8 ambavyo vinanufaika. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hewa ya ukaa, tunaombea Mungu pengine tuzidi kutunza ili na fedha ziendelee kuongezeka, tuweze kuwa na vitu vingi sana ambavyo pengine tungetegemea pengine serikali, bajeti za serikali kuu zije kufika, pengine zingekawia sana, lakini kwa sasa pesa inapoingia tunafanya mambo makubwa, na mwisho wa siku tunashukuru sana viongozi wetu ni wasikivu, kuanzia mwenyekiti wa kijiji, mtendaji, wanafanya kitu kwa weledi, na Mungu akisaidia tunaweza tukafika mbali zaidi.
Naomba hata na wengine wajifunze kupitia kijiji chetu cha Lugonesi kwa kuhusu swala zima la kuhifadhi misitu, wasikate miti ovyo.
Zimefanyika. Baada ya kuwa umekagua, umepata taarifa, tunaomba sasa tupate salamu kutoka kwenye serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa mkoa. Mheshimiwa Mkuu.
Kila penye mafanikio basi ujue kuna mwongoza njia katika mafanikio haya, na hapa bila shaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anapaswa kupewa maua hayo, kwani karuhusu kufungua fursa ya biashara ya hewa ukaa. Ikumbukwe biashara ya hewa ukaa ni sehemu ya utekelezaji wa kifungu cha 6(2) cha makubaliano ya mkataba wa Paris unaolenga kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi duniani. Mimi ni Aidan Felson, kwa heri kwa sasa.